Keti kwanza kabla tujasoma neno. Msalimie jirani yako. Tazame hivi mmesalimiana, msalimie jirani yako. Alafu muulize unafanana na nani? Anafanana na nani? Anafanana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Charles Mwaikole, ni chaplain au mchungaji wa kanisa la CCT Chuo Kikuu cha Mzumbe. Karibuni sana Mzumbe. Na tumeongozana na kina mama walitamani kufika na kukutana na kina mama wenzao. Naomba msimame akina mama kutoka Mzumbe. Naomba mwenyekiti, makamu na katibu mje mpunge tu mkono hapa, najua baadaye mtakuwa na muda wenu kwa maelezo. Mpunge mikono mwenyekiti, makamu, katibu. Mungu awabariki sana. Naomba mketi. Kwa nini CCT Chuo Kikuu? Chaplaincy ya Mzumbe ishwa rasmi na mchungaji aliyetoka chaplain aliyetoka mahali hapa alikuwa anaitwa Charles Kamalek, ndipo ilipoingia kwenye mfumo rasmi wa CCT. Kwa hili pia lina misingi na mifumo aliyoitengeneza inaoana kabisa na jinsi mnavyoenda hapa. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo nafikiri ni mahali sahihi, mahali pa kuja ili wapate kukutana na akina mama pia. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru pia kuna mtoto wenu ambaye nafikiri hivi ulizaliwa hapa hapa ukabatizwa hapa hapa. Ulikuwa na 5 years. Kwa hiyo umepata kipaimara hapa, umeimba Sunday school. Mungu akubariki. Asante. Naona katibu amefurahi sana kumuona rafiki yake. Inapendeza marafiki wa utotoni wakikumbukana. Bwana Yesu asifiwe. Na kushukuru sana mchungaji pamoja na mchungaji kiongozi na baraza, tunawashukuru kwa kutupokea na kutukubali. Pia tunashukuru kanisa zima kwa kutupokea na kutukubali mahali hapa. Mimi nilikuja jana, tumeanza ibada asubuhi. Namshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hongereni na Kwaresma. Poleni pia kwa msiba. Msiba hauzoeleki. Na mara nyingi tunatamani sana wazazi kuzikwa na watoto, sio watoto kuzikwa na wazazi. Tunahitaji kumwombea sana mama pamoja na familia nzima. Mapito anayoyapitia. Jana usiku mchungaji alikuja kunitembelea pale hotelini akanishirikisha, ilikuwa ngumu kidogo. Naomba tusimame tusome somo la mahubiri. Tusimame. Waraka wa kwanza wa Petro. Tasoma mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne. Nami katika jina la Yesu ninatangulia kusoma. Basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili, mwendee yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Mstari wa 23. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Kwa maana Kwa maana mlikuwa mnapotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mwangalizi wa roho zenu. Hili ndiyo neno la Bwana. Kwaresma hii imekuwa nzuri sana. Wangapi walifunga au nafunga kwanza, watu wenye nguvu husamehe, watu dhaifu hulipiza visasi, na watu wenye elimu hupuuzia. Niseme hivi, weak people revenge, strong people forgive, learned people ignore. Katika kipindi cha Kwaresma tumepitia vitu vingi, tukitafakari juu ya maisha, tukiomba toba, tukiomba msamaha, tukitengeneza. Na toba iko katika mwelekeo wa aina mbili. Toba kati ya mwanadamu na Mungu, unaomba rehema mahali ulipomkosea Mungu. Lakini pia toba kati yetu wenyewe tuliokoseana. Na mimi leo nitagusa ishu ya kusamehe. Ni rahisi kusema Mungu nisamehe, nimekosa, lakini tunajua Mungu 100% anatusamehe. Lakini tunapoombana msamaha, tunasameheana kwa kiwango gani? Na masomo yetu matatu ya leo yatahusika. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kipindi cha Kwaresma na tunapokaribia msalaba wa Kristo kwa unyenyekevu na toba, tunakumbushwa kuhusu umuhimu huu wa kuishi maisha yanayoakisi tabia za Kristo. Somo letu linatufundisha kwamba watu dhaifu hulipiza kisasi, watu wenye nguvu husamehe, na walioelimika hupuuzia. Tukiangalia, hebu tumtazame huyu mtu dhaifu, ujue wewe uko wapi. Hii mioyo imebeba vitu vingi kuliko hata jengo hili. Kibibilia au Biblia inatufundisha kwamba kulipiza kisasi ni ishara ya udhaifu wa kiroho na udhaifu wa kuhimili kutawala hisia ulizo nazo kwenye maisha yako. Mtu ambaye si mwepesi wa kuvumilia na kupokea na kuachilia hujaa visasi ndani yake. Ndio maana watu tunajeruhiana, hata kanisani watu wanajeruhiana, nyumbani wanajeruhiana, kazini wanajeruhiana. Ndio maana Petro katika waraka wake wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza anatukumbusha, acheni uovu wote pamoja na uongo, bali hali za unafiki na wivu na aina zote za kashfa tuachane nazo, hata kutokusamehe, kwa sababu toba
Hivi tutapata kweli? Hii simu tutapata? Bora.
marafiki, mahali ambapo palijaa chuki pandwe upendo. Na ngoma ipo kwa wanandoa. Ukimwambia siwezi kukusamehe, ameniumiza sana, kwa hiyo amekuumiza, ndio, achilia.
Nakwambia weka second camera hii asogee mbele wewe ni mfupi.
Ndio maana unajikuta presha zinapanda bila sababu. Kulipiza kisasi
Namaanisha mimi niko hapa yeye asogee mbele, wewe weka hiyo asionekane.
mara nyingi hutokana na wivu na hasira zisizodhibitiwa. Na tunaona mfano katika Biblia, tunaona watu waliokuwa na tabia hiyo. Mmojawapo ni Sauli. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 18 mpaka 24, ambaye alikuwa ni kama msaidizi wake ambaye anaimba anapokuwa amebana na mapepo.
Lakini kisa kwa nini watu wamemsifu yeye ameua 10,000? Ni changamoto tunazokutana za kawaida kazini. Umefanya kazi vizuri, wamekusifia, lakini ulifanya kwa moyo. Kuna watu wanakusagia meno, wanakutafutia mbinu ya kukuondoa kwenye mfumo. Hata kwenye ndoa mnaishi vizuri, mnacheka. Kwa nini wanacheka hawa wanandoa? Tunataka wanyofuane macho. Watu wanatengeneza issue. Usipokuwa makini utajikuta unacheza mziki usio wa kwako. Na mtakapoachana wanasema yes, tumewaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauli alipanga kumuua huyu kijana. Kwa nini ameshinda? Kwa nini anasifiwa na watu? Kinacholeta migogoro mingi ni watu kusifia wengine. Wakikupongeza ni tatizo, ni changamoto. Lakini anasahau alipaswa kumuomba Mungu na kumshukuru Mungu aliyemuinulia mtu ambaye yeye alikuwa anamkimbia, lakini Mungu alimuinua kijana mdogo akamdhibiti. Duniani tuna akina Goliati wengi. Kila mtu ana Goliati wake. Anapokuja mtu kusaidia kumshughulikia yule Goliati, mshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshukuru Mungu. Usifanye kumwangamiza. Na ndio maana unapoona watu wanakusagia meno, acha kupambana nao. Mkabidhi mpatanishi na hakimu wa haki ambaye ni Mungu. Kilichomsaidia Daudi ni kusimama vizuri na Mungu. Kila ulipotupwa mshale au mkuki ulimisi. Unajua mapito unayopitia. Unajua nini unachokutana nacho. Acha kuanzisha msiba. Nenda kwa Mungu. Nenda mwenyewe, kaa chumbani kwako. Kaa mahali pa utulivu, mwambie Mungu, ninapitia 1, 2, 3, simama na mimi. Watu dhaifu ukimbilia kutafuta nimshughulikie. Ni mbaya sana. Watu wameumizana makazini, wameumizana mpaka kanisani, wameumizana kwenye biashara, wameumizana kwenye vikundi na kwaya. Kisha maneno, kwa nini huyu ameimba vizuri? Watu ni vita. Tunasahau tunayemtumikia ni mkuu kuliko hizo sifa tunazogombania. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi hakulipiza kisasi. Hata alipokuwa na nafasi nzuri ya kufanya hivyo. Utakumbuka kuna mahali amekwenda kwenye pango. Sauli amekuja kwenye ile pango akapata hata kipande cha nguo, angeweza kumuua. Anamwambia, ningekuwa na nia ya kukuua ningekuua. Wakati mwingine usifukuzane na wapuuzi, wanakupotezea muda. Unajua wakati mwingine kuna vitu vinakuja kukuondolea focus, usiachieve malengo ulionayo. Na wakigundua kuna jambo fulani mbele yako, adui anainua watu na yale maneno yanakuondoa kwenye kutazama kusudi alilokuitia Mungu. Mwambie Mungu akuondolee kila giza inalopita kwenye maisha yako. Ujifunze kuwa jasiri, kuwa mtu mwenye nguvu, sio dhaifu, ambaye jambo dogo tu unakimbilia kwenda kulipa visasi na vita. Vita vijawahi kuwa suluhisho. Ukitaka ufikiri, ukitaka uone kwamba ni udhaifu wa namna hiyo ni mbaya au visasi ni vibaya, msome Kaini. Wamekwenda kutoa sadaka, Mwanzo 4, mbele za Mungu, yeye na mdogo wake Habili wametoa sadaka, lakini Mungu aliangalia moyo, na Mungu ndiye aliyekuwa na kibali cha kukubali au kukataa. Wanaposimama, Mungu anaitakabali sadaka ya mdogo wake Habili. Hasira zinakuja juu. Kwani issue inakuja sio kwa nini Mungu ameikubali, no, kwa nini mdogo wangu? Kwa nini mdogo wangu? Mungu akaona linalomjia, sema hilo linalokujia tengeneza. Shingo ngumu. Mungu ndiye aliyekubali sadaka ya Habili, lakini victim Tunaona consequences zilizotokea ni adhabu. Maana yake mtu anapokuwa na hasira, hayuko makini, unaweza kujikuta umetenda uharibifu mwingine. Kataa. Huyu mtu wa pili mwenye nguvu anayesamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa pili anayesamehe siku zote. Ndio maana Petro anatuambia unapoona yamekuzidi, ukimwambia mwanadamu atamwagilia petroli kwenye kidonda chako, ataweka pilipili, anaweza kuweka mpaka na sulfuric acid uendelee kuliwa. Mwambie Bwana Yesu. Ndio maana ukimsoma Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 23 tunasoma kwamba Yesu mwenyewe alipotukanwa hakurudishia matusi. Walimsema mengi. Alipoponya watoto wao wakasema ameponya kwa nguvu ya mkuu wa pepo. Hakujibu kwa sababu alikuwa ana focus kwenye mission iliyomleta duniani. Wakati mwingine kuna kitu Mungu amekiinua mbele yako, wao wanajua kuna mahali, na hasa unapoonekana umetajwa kwenye nafasi fulani, wanakutafutia zengwe. Jifunze kujificha chini ya huu mwamba usiotikisika ambao ni Yesu Kristo. Yeye anapambana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie unahitaji, una haja kuomba, simama, omba, amini umepokea. Yeye anafanya kwa wakati wake na huyaondoa mbele yako. Hebu kumbuka mpaka ulipofika umeepuka mizengwe mingapi? Vita ngapi? Je, ulishinda kwa nguvu zako? No, Mungu alisimama mahali. Na mara nyingi unapokutana na vita ngumu, manake umekaa mahali sahihi. Mungu anataka kukuthibitisha. Kuna mahali ambapo watu watainuka, watasema mengi, wamekukubali. Mshukuru Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokutana na watu wenye nguvu, wenye uwezo wa kusamehe, manake wana nguvu za roho zinazotoka kwa Mungu. Ndio maana Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4 na 5 anasema, anasoma sisi ni mawe yaliyo hai yanayojengwa kuwa hekalu la kiroho ili kutoa sadaka ya kiroho zinazokubalika na Mungu kupitia Yesu Kristo. Kusamehe ni mojawapo ya sadaka unayotoa. Toa sadaka na kusamehe. Wakati mwingine umembeba mtu amekula kiganjani kwako, amegeuka kuwa adui. Usipambane naye. Ashumu ulitoa sadaka, ile sadaka ikanene mbele za Mungu, majibu atayapata katika jina la Yesu. Ndugu zangu, miongoni mwa watu ambao tunaweza kuwaona kwenye Biblia waliokuwa wenye nguvu, mmojawapo alikuwa ni Danieli. Danieli alikuwa ni mwombaji. Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 6, na wenzake wakapata kibali. Miongoni mwa watu waliweko juu ya wenzao walikuwa ni pamoja na Danieli, lakini kazi yake ikawa nzuri kuliko wengine. Mfalme akawa na mpango wa kumfanya kama next in command, manake wengine wote wawajibike kwake. Ndipo mpango unapoanza. Mara nyingi uharibifu na mateso yanaanza pale ambapo unapata kibali kwa mkuu wako wa kazi. Kwa nini umetajwa? Yaani unaweza ukatajwa akakupongeza hata kwenye kikao tu, shughuli imeanza, watu wameanza. Huyu wamemtaja jina lake, ni nani huyu? Usihofu, mwambie Mungu, kwa sababu kwenda kuomba, Mungu alikuinua ukapata kibali. Mwite huyu mwenye mamlaka akutangulie. Yeye ndiye atasema nao. Alipoomba, jamaa wakatengeneza, wakatafuta kila njia humanly possible kuhakikisha kwamba wanamvictimize asipate nafasi ya uteuzi. Ndipo wanakuja, ukisoma ile sura ya 6, wanakuja wanasema huyu jamaa kwa vitu vingine tumeshindwa, tushughulike na tutumie sheria ya Mungu wake. Watatumia kile unachokiamini kwenye maisha yako.
Ndipo wamekaa watu wakubwa, mawaziri na ambao wanashughulika na mtu mmoja. Kwa nini mfalme ana nia ya kumweka juu ya watu wengine? Ndipo wakaja na decree, waraka wa mfalme wakautengeneza kwamba watu wote wamwabudu yeye na maombi yote wamuombe yeye na sio asiombe Mungu yoyote siku 30. Mtego huu. Na yeye hawezi kumwacha Mungu wake kwa sababu ya kumwabudu mfalme. Ndipo anapoamua. Na wamekwenda, ukisoma kuna hila walimtega mfalme, wamemtengenezea, wameenda kumwambia tunataka watu wa kuabudu, hebu saini hii decree. Akatangaza ile decree. Na yeye mfalme hakujua wamemlenga Danieli. Anakuja kugundua tayari wameshamkamata red handed, anafanya maombi. Tulikwambia yule kijana wako kuna mahali watakutengenezea zengo. Na utagundua ukisoma ile sura unagundua kulikuwa na majuto ndani ya mfalme, kwa sababu walipoingia kwenda kumkamata na kutaka kumweka, alimwambia neno, Mungu unayemwamini atakuokoa. Kumbuka hata Mungu atakuokoa unayemwamini pasipo shaka, atakupitisha katikati ya miba na wao watashangaa, na Mungu atakuinua, watabaki wanashangaa. Ndicho kilichotokea. Alfajiri na mapema mfalme, Biblia inasambia hakulala. Hakulala. Kwa nini hakulala? Ameguswa mboni ya mtu ambaye alitarajia kwamba, unajua unapokuwa na msaidizi ambaye anakupa nafasi ya kupumzika nafanya kazi, unakuwa na amani. Mtu ambaye unamtrust. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anamwamini kwa asilimia kubwa. Kitu cha kwanza anasema, je, Mungu unayemwamini naamini ameshakuokoa. Anasema mfalme, sio na mashaka. Nilipoingizwa kwenye tundu la simba hili, Mungu alituma malaika, aliona nina haki kama wewe ulivyoona nina haki. Sikuwa na kosa, akawafunga kinywa hawa simba wenye njaa. Tunajua mbele yako kuna simba wengi wenye njaa, na kipindi cha Kwaresima ni kutengeneza na kuyaweka madhabahu hai ya Mungu kwenye maisha na mfumo wa maisha yako na watoto wako na familia yako, ili Mungu aendelee kutenda na kuleta mabadiliko na kuachilia ulinzi. Kuna vitu vingi vinapita tusipojua, lakini tunapomweka Mungu kwenye ulinzi, hutazama muda wote, masaa yote. Hata tunapokuwa tumesinzia, Mungu husema akasimama na sisi. Ndicho alichofanya kwa Danieli. Ndipo wale wakaadhibiwa. Kuna watu walioinuka dhidi yako. Ukiangalia kuna ushuhuda kwenye maisha yako. Kuna watu waliwahi kutendea, ukamlilia Mungu, machozi yako yalifika machoni pa Mungu kwa sababu hukutenda lolote. Kilichowakuta hata wewe unashangaa. Wakati mwingine amekwambia ulikwenda kwa sangoma. Ukwenda kwa sangoma, una sangoma mmoja tu ambaye ni Mungu aliye hai, ambaye ni mwenye haki, ni mwamuzi mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye hutenda. Kwa jifunze kuwa mtu mwenye nguvu. Mtu mwingine, mfano mwingine wa Biblia ni Yusufu. Mtakumbuka ameota ndoto. Ndugu zake wanamsujudu kwamba siku moja atakuwa mtu mwenye mamlaka. Wakambeza. Wakati mwingine anakuja sasa, nimeona nyota na mwezi vina. Wazazi wakasema, yani sisi tukusujudu wewe, tukuabudu wewe. Baadaye baba anamtuma kuwapelekea watoto wa kaka zake vyakula. Wakati unaenda kuwasaidia watu, watu wanapanga mbinu za kukuangamiza. Ndipo walipopanga mbinu za kumuua, wamuondoe, kwa sababu alionekana anapendwa na wazazi na wazazi. Ndipo wakati wanajadiliana tumuue, tumuue, moja wazo likaja, Mungu ana namna ya kuepusha. Sasa tumtumbukize kwenye shimo la kisima hiki huko jangwani, atakufa. Tutachukua nguo yake, tutachanganya na damu ya kondoo tutakayemuua, tutasema ameliwa na wanyama. Ghafla wanakuja wafanyabiashara. Kuna mahali wanasema hawakutaki. Wakati umekata tamaa, Mungu atakunyakua, anakupeleka mahali pengine, wanashangaa. Na wakati mwingine lazima wapate approval ya kwako ili wasogee kwenye hatua nyingine. Ndio principle ya Mungu anavyofanya. Cha msingi, mpe Mungu nafasi atawale, na uamini pasipo shaka atakuinua kwenye nafasi ya ajabu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho alichokifanya. Ameuzwa, amekwenda kwa yule mkuu wa majeshi kule Misri, amekwenda kuibukia gerezani, ni waziri mkuu. Ndugu zake leo tunaloliita taifa la Israeli ni watoto wa Yakobo.
Ambao aliwaokoa kwenye njaa. Na siku wanapokutana naye walihofu, anawasamehe. Anawasamehe pasipo masharti. Ukisoma sura ya 50 kitabu cha Mwanzo mstari wa 15 mpaka 25, anasema, alisema maneno yenye nguvu, ninyi mlifikiria kunidhuru, lakini Mungu alikusudia mema. Kuna wakati kwenye maisha kuna watu watakusudia kukudhuru, lakini Mungu amewatumia kukuondoa, kukupeleka mahali ambapo ni bora zaidi kuliko palipo pa mwanzo. Cha msingi unatakiwa kumtazama. Na ndio maana lolote linalokukuta kwenye maisha yako, usiishie kulalamika, usianze kulia. Nenda mbele za Mungu, kamwambie Mungu, ninakushukuru. Unataka kusema na nini na mimi nini? Wakati mwingine Mungu ana lugha ngumu sana kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kuelewa hii lugha ya Mungu. Na miongoni mwa vitu vinavyoleta baraka ni kusamehe. Unapoachilia, unampa nafasi Mungu ya kuinvest zaidi kwako. Atakuinulia watu, atakuinulia vitu vitakavyokusaidia kusogea kwenye hatua nyingine. Kuna vitu vinasimama kwa sababu uliponungunika, ukalia kwa uchungu, ukanena maneno ya kuzuia baraka kwenye maisha yako. Unajua unapokuwa na uchungu ni rahisi kusema vitu vingi. Mwambie Mungu atawale ulimi. Na ndio maana mwimba Zaburi anasema, Bwana niwekee mngojezi kwenye kinywa changu, usinene vitu ambavyo vitaleta impact baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, yule dogo aliwasamehe ndugu zake, wakamleta na baba yao. Baba alishangaa, akamzika baba yake kwa heshima kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji kuomba. Hata familia zetu kuna migogoro mnapitia, hata kwenye familia, kwenye ndoa zenu. Lakini tukiwauliza, tukikaa kwa makini, hata nyinyi hamuelewi huyu adui ameingilia wapi. Kwa sababu kuna mahali tulitamka, adui alipandikiza neno, tukatembea na yale maneno, tukayaamini, adui akafanya kuwa halisia, kwa sababu kila neno nalosema linaumba. Jifunze kujinenea baraka. Hata leo watoto, huyu mtoto ni wahovyo, huyu mtoto hafai. No. Mnenee baraka, omba rehema kwa ajili yake. Kama kuna mambo yamekufa lazima yafufuliwe. Tukisoma katika kitabu kile cha Nyakati wa Pili, tunaona Hezekia alipoona baba yake ameharibu mfumo wa ibada ambao ni lango la kukutana na Mungu, ndipo anapokuja anaomba rehema, akushughulika na makosa ya baba yake na watangulizi wake. Shida moja, tunatafuta makaburi ya zamani. Anza na mapya, takasa, omba rehema na toba kwenye mifumo. Hata tumepita kwenye magumu, nendeni kwa sadaka. Tujifunze kitu kinachopatikana kwa maombi na sadaka kinalindwa kwa maombi na sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Uliomba sana ulipokuwa unatafuta nafasi yako na ukatoa sadaka. Hiyo roho imeishia wapi? Adui aliondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, hata Yesu anatupa mfano ya mtu mwenye nguvu. Walipomtesa akalia, lakini alisema, Baba uwasamee kwa kuwa wajua walitendalo. Luka 23 mstari wa 34. Katika kipindi hiki cha Kwaresma tunahitaji kutafuta amani. Tuwe watu wenye nguvu, watu wa kusamehe, si watu wa kutembea. Huo moyo wako ni sawa sawa na ngumi yako. Ulioyabeba yatue. Imefika mahali pengine hata kunenepa unenepi, ngozi inakauka, kila mfupa, kila kiungo kinauma. Kwa nini? Una uchungu moyoni. Achilia moyoni mwako ili upate kufunguka. Umezeeka kuliko wakati kwa sababu ya mambo uliyobeba, yatue katika jina la Yesu, ili Mungu aachilie uponyaji. Na kuna magonjwa tunatembea nayo kwa sababu kuna vitu tumeruhusu adui atufanye kuwa watumwa kwa sababu ya maneno tulioyabeba, sababu ya uchungu tulioubeba. Tunahitaji kuachilia. Na kipindi cha Kwaresima tukikuuliza umesherekea Kwaresima kwa muda gani, ni sawasawa na umri wako. Umeishi kwa mazoea. Lazima Kwaresima hii, Pasaka hii ilete mabadiliko kwenye maisha yetu. Tupatane. Mlikuwa na ugomvi mwaka jana na mwenzako kwenye nyumba, adui aliachilia neno, Pasaka ikaisha, hamjasameana mpaka Kwaresima hii. Embo kakaeni chini muyamalize. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hebu waachilie uliowabeba, na ndio kupona kwako na ndio kufungulia kwako. Tunakutana na mtu wa tatu aliyeelimika ambaye ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu walioelimika katika ulimwengu wa roho na wa mwili, anapuuzia, anaangalia lina umuhimu gani, halina, anaachana nalo. Lakini asilimia kubwa ya watu wanashughulika na mambo ambayo hayana umuhimu kwenye mfumo wa maisha yao. Umekomaa nalo, alafu ni sasa una hagi transformer ambayo ina shoti ya umeme. Achana nayo, usonge mbele na maisha yako na utapata amani. Na Mungu kusudi lake anataka tuwe na amani na furaha na tusitawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupuuza changamoto hakuonyeshi udhaifu, bali hekima inayotoka kwa maarifa sahihi juu ya hali yetu ya mbele za Mungu. Ukisoma Zaburi ya pili inazungumzia jinsi mataifa yanayopanga njama dhidi ya Bwana na Masihi wake, lakini Bwana anacheka. Zaburi ya pili mstari wa 4. Hii inaonyesha kwamba Mungu hafadhaiki wala kushughulishwa na mipango yao isiyo na maana. Mungu akusaidie kuona hii mipango haifai, ina mpango wa kukuondoa kwenye mfumo, ina mpango wa kuondoa kwenye focus. Katika maisha yetu binafsi kuna nyakati ambapo kupuuza mashambulizi au maneno mabaya kutoka kwa wengine ni ishara bora zaidi ya hekima kuliko kujibu kulipiza kisasi. Toka umeanza kulipa umepata faida gani? Mbali ya kugombana na kupewa jina baya. Jifunze kuachilia na kusamehe. Unajua kuna mahali pengine ukiona mtu ameng'ang'ania, ondoka, kapate amani. Amani yako ni ya muhimu sana, kwa sababu hapa duniani, ndugu zangu, mtu ameishi sana sana, kwa mujibu wa Biblia ni 25,000, siku 25,000 duniani. Hebu zidisha umri wako na siku 365 kwa wastani, umeishi siku ngapi? Siku zenyewe zimejaa matatizo na majanga. Moyo umejeruhiwa, achana nayo. Yaani na Yesu kisa cha kuja alitaka bebe fadhaa zetu tupate amani, tupone, tusipate magonjwa mengine yasiyokuwa na sababu. Tunahitaji kufurahi na kuenjoy maisha. Maisha yenyewe yamejaa misukosuko. Why? Umechoka kuliko umri. Kwa nini? Umeruhusu. Lazima tukatae katika jina la Yesu. Mungu ametupa jukumu. Tunahitaji kufurahi. Tunahitaji kuishi na Mungu. Na kipindi cha Kwaresima ni cha kuyahuisha madhabahu yawe hai kwenye mifumo ya maisha yetu. Hakikisha kwamba katika mfumo wa maisha yako, iwe mfumo wa ajira, mfumo wa familia, mfumo wa uchumi, mwambie Mungu ashughulike, aingie ndani yake, atengeneze na kukuinulia watu, akuinulie watu na vitu vitakavyokufikisha kwenye kusudi. Hata kwenye mfumo wa kazi yako na nafasi yako, mwite Mungu. Wakati wengine wanaenda kukalishwa kwenye nyungo, nenda kwenye madhabahu ya Mungu, ita jina la Yesu katika jina la Yesu bila gharama. Yeye anachotaka ni wewe kuamini na kunena kwa kumaanisha, na yeye anatenda kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu wapendwa, Yesu kama Yesu alivyojitoa mikononi mwa huyu hakimu mwenye haki, ukisoma Petro wa kwanza mstari wa 23, alimkabidhi yeye. Soma ule mstari. Yesu alidhulumiwa, alinyanyaswa, alisemwa. Yeye alinyamaza, alimwachia yeye mwenye haki ambaye ni hakimu wa haki. Kuna vitu vingine uhitaji kutoa maamuzi, mwachie Mungu atoe maamuzi, na maamuzi yake ni magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu wapendwa, tunakutana na Mfalme Hezekia. Ameanzisha ibada, na kuna wakati mwingine kuna vitu vinapotokea, nenda kafanya ibada, tafuta sadaka, kaiombee ndoa yako. Sasa Mungu, hii ndoa naona sijui shetani ameweka mguu humu ndani, mimi sina uwezo wa kutoa. Nenda kaombe, sindikiza na sadaka yako, Mungu atafanya. Utashangaa mtu aliyekuwa anakuita wewe, hata jina la watoto amesahau, anaanza kuita baby. Kwa siku atakapokuita baby utashituka. Usishituke, Mungu ndiye ameanza kufanya kazi, ndiye ameanza kutengeneza matengenezo. Mama ameanza kukupokea. Siku alikuwa anasubiri unapiga mpaka chumbani, mpaka unajikwaa kwenye sufuria walizoweka njiani, anakupokea karibu ndani. Unaona mabadiliko. Mungu anaweza kubadilisha historia. Hajawahi kushindwa. Anachosubiri ni wewe kumpa nafasi kwenye mfumo wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kipindi cha Kwaresma ametuandalia wakati maalumu.
Zile siku 40 ni za kutengeneza, unakwenda na hoja mbele za Mungu. Omba rehema, omba toba katika kila hatua. Hata watoto wetu tunaishia kusema mtoto huyu ni baraka kabisa. No, shuka mbele za Mungu. Ulinipa mtoto huyu, si aharibike. Nenda kaombe, Mungu atasimama naye. Watu wanabadilika. Usiishie kulalamika, unamshirikisha kila mtu. Na wengine ndio wanaenda kukandamiza kwenye madhabahu yao. Alafu unaanza kulia. Kataa kwa jina la Yesu. Wewe sio lango la uharibifu, wewe ni lango la baraka katika jina la Yesu. Hezekia alipoona ibada zimekufa, hakuna mahusiano na Mungu, aliweka sadaka, aliwaita makuhani wakatoa sadaka, akajenga upya madhabahu, nguvu ikaanza upya. Kuna mahali ambapo unaona nguvu ya Mungu imepungua kwenye mfumo wako, nenda kamwambie Mungu, atakwambia nini cha kufanya. Usisite kwenda mbele za madhabahu, mwambie Bwana asante. Tumeona watu wanatoa shukurani kwa ajili ya ndoa zao. Kwa nini utoe? Wewe ni mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa pili, una changamoto zako. Umewahi kusimama mbele za Mungu na kutoa sadaka kwa ajili ya uzaliwa wako? Kuna wakati mwingine umepoteza heshima mpaka kwenye familia, hakuna anayejali. Mwambie Bwana aliyekupa uzaliwa wa kwanza kufanya application, ila ulipewa, toa sadaka, Mungu athibitishe katika jina la Yesu. Na kipindi cha Kwaresima ni kipindi cha kufufua. Mungu anafufua yaliyokufa, yaliyolala yanaamka, ili Bwana aendelee kuachilia baraka kwenye maisha yako. Kuna mambo unapitia, hujasogea kazini kwako, usianze kulalamika kila kona, mwambie Bwana. Hata wakati mwingine unapoandika barua ya kukumbushia, mwambie Bwana, damu ya Yesu iguse eneo hili, katembee mwenyewe. Unashangaa tu anakuja. Nafikiri tumekuruka mara kadhaa, unasema nini kimetokea? Ni Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, katika kipindi hiki cha Kwaresma tunaitwa kujifunza kutoka katika maisha yetu, tuwe pamoja ili tuwe majasiri na wenye nguvu na watu ambao wenye ufahamu wa kutosha. Jifunze kuachana na udhaifu wa kutokusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Samehe. Leo hii unaporudi nyumbani, mwambie nimekusamehe kwa kumaanisha. Hii mizigo niliyoiweka hii sio ya kusema nimekusamehe. Wenzako wanafungua akaunti za hela na kuwekeza, wewe unafungua akaunti ya kuweka matatizo na majanga ndani ya moyo. Wewe unalamba sumu ya panya, achana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akutengeneze, afufue yaliyokufa. Neema ya Mungu ikae na wewe. Simama kwa miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, umebeba nini moyoni wewe? Mbona naona kuna makunyanzi mengi? Uzee au tunataka uzee unaong'aa katika jina la Yesu. Tunataka kuanzia sasa watu wakakuone kwa namna nyingine. Mambo yaliyofungwa yakafunguliwe katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu akakutengenezee njia, akafanye mabadiliko, akang'oe kila vizuizi vinavyopita kwenye maisha yako. Hata ambao hawakusalimii usipambane nao, mwambie Mungu akawainue, atawafungua vinywa, watakusalimia shikamoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mapito unayoyapitia kwenye maisha yako. Unajua ulioyabeba kwenye maisha yako. Unajua uchungu ulio nao. Kuna wakati mwingine umekosa heshima, umepambana kupata heshima. Mungu aliyekuita kwenye nafasi yako ndiye anayekupa heshima, ndiye anayekuvisha vazi la utisho, ndiye anawaambia wana wa Israeli, mtakwenda na uso wangu na malaika atawatangulia mbele yenu. Ndivyo Mungu anataka kupeleka kwenye nchi ya ahadi, atakuvisha utisho. Walipokuwa wanaingia katika nchi ya Kanani ya Misri, nchi ya Kanani, alichokifanya alisema nitatangulia mbele yenu kwa moto, atateketeza kila adui anayesimama. Ndicho Mungu anachokifanya kwenye maisha yako. Uko safari, usichoke, mwambie aingie kwenye safari yako. Tutakwenda sasa kwa dakika kama 2 au 3. Mwambie Mungu ninakushukuru, kwa sababu anajua mwenendo wako na maisha yako, anajua unayoyapitia. We kazi yako ni kumwambia na kumwamini. Acha yeye afanye, usishughulike. Sio kazi yako. Yeye ndiye afanye, ana atafanya katika jina. Kuna mambo ambayo amekufanya wakati mwingine usononeke. Ikifika saa 6 usingizi umeisha, umekata tamaa. Inawezekana ni mtu. Mwambie Bwana amng'oe kwenye moyo wako. Amekuwa stumbling block, lazima usogee kwenye hatua nyingine. Tutakwenda mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, Tunakushukuru na kukutukuza kwa kumesema nasi. Asante kwa ajili ya neno lako lenye uzima. Umekutana nasi, kila mtu kwenye engo yake, kila mtu kwenye udhaifu wake. Tunaomba rehema na toba Bwana. Hata Daudi alipoona amekosa kaumia, akasimama kwenye Zaburi ya 51, unirehemu sawa sawa na fadhili zako. Kwa kuwa hakuna jambo lililojificha mbele ya madhabahu yako, hakuna jambo limejificha mbele zako Bwana. Tunaomba uyafute maovu yote yaliyotembea na kukaa kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Achilia damu yako inenayo mema, iliyo isopo ya kweli, isafishe na kutakasa Bwana. Kumekuwa na roho ya kutokusamehe Bwana, tunaikataa kwa jina la Yesu, na kuwatangazia wale wote ambao Bwana wameng'ang'ania ndani ya mioyo wang'oke na kutoka kwa jina la Yesu. Tunatangaza amani mahali penye chuki, tunatangaza upendo mahali penye chuki. Baba, katika jina la Yesu, naomba watoto wako Bwana ukaguse mioyo yao na maisha yao. Tembea kazini kwao, tembea ofisini kwao, tembea kwenye familia zao, tembea Bwana kwenye shughuli zao na biashara zao, tembea Bwana katika shughuli zao mbalimbali na huduma zao, katika jina la Yesu aliye hai tunaomba na kushukuru, amen. Neema ya Mungu ikakae pamoja nawe na Mungu akakuinue sawa sawa na mpango wake, kwa jina la Yesu, amen. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Huyu Mungu aishia kuinulia uso wake na kukupa amani, akakupe furaha na ushindi, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Tumshangilie Bwana huko tukiketi.